Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com kutoka viwanja vya Nyamagana hapa jijini Mwanza. Zoezi linaloendelea sasa hivi ni waombolezaji wakiwepo viongozi wa kiserikali pamoja na wananchi wa mkoa wa Mwanza na maeneo jirani kupata fursa ya kuaga miili ya wapendwa wetu waliopoteza maisha hapo jana kwenye ajali iliyohusisha magari mawili.
Asante. Wakati naendelea kutanabaisha kuhusiana na magari yatakayosafirisha ndugu ambao wafiwa.
Na ajali hiyo ilitokea wakati mkuu wa mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel akifanya ziara ya kwenda kukagua miradi ya kiserikali huko Ukerewe na kuhusisha waandishi wa habari watano waliopoteza maisha hapo jana.
Nishamalizana na familia ya Siranga Siri ambao gari lao ni T 447 BPX, litaelekea Ifakara Morogoro.
Ayo TV millardayo.com inatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote waliopoteza wapendwa wao.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ndugu zangu, maisha ni zawadi na yana mwanzo na mwisho. Hayo ndiyo Mungu aliyotuletea duniani. Bila mwandishi wa habari kazi zetu ni sifuri, hazieleweki, hazitambuliki, hazijulikani. Lakini waandishi wa habari wamekuwa ni zawadi kubwa sana pia kwa mkoa wetu wa Mwanza. Mimi bado ni mgeni, miezi 6 sio mingi, napitia kumbukumbu, ninaona kazi wanazozifanya. Heshima ya mkoa wa Mwanza, maendeleo, ulinzi na usalama wa mkoa huu ni kwa sababu tulikuwa na jeshi la waandishi wa habari waadilifu kupita kiasi, waliomjua Mungu na walioijua kazi yao, walionyesha uzalendo wa hali ya juu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya hawa wapendwa wetu. Kamwe hatutasahau, hatutasahau. Lakini ndugu zangu wafiwa, kwenye kifo pia liko tumaini kwa aliyejiandaa, liko tumaini kwa aliyemchagua Mwenyezi Mungu, liko tumaini kwa aliyemcha Mwenyezi Mungu. Leo hii kwa imani zao, jukwaa kuu ni jukwaa la viongozi wa dini ambao wameshika dhamana kubwa tangu jana pamoja na Watanzania wote kuwaombea marehemu wetu kwa imani zao. Mungu awaondolee adhabu, awape nafasi ambayo atawapa na amewapa wale wote waliomcha na kuishika imani. Kitu kinachonitia nguvu ni kimoja, kwa sababu ya huzuni ni kubwa ninayo, na wana Mwanza tunayo, na wanafamilia tunayo. Hakuna aliye tayari kuondokewa na mpendwa wake, lakini wameondoka na ni huzuni, na tukiendelea kuwaza na kuwaza na kuwaza tutahuzunika na pia afya zetu zitazorota. Lakini lipo tumaini ambalo nami nimemwomba Mungu, naweza nimesimama hapa kwa sababu lipo tumaini. Na tumaini hili viongozi wa dini wamelizungumza hapa. Liko tumaini kwa aliyemcha Mwenyezi Mungu. Naomba nitoe ushahidi mmoja kwamba mwili unaweza ukalala ukaondoka, lakini kwa aliyekuwa pamoja na Mwenyezi Mungu yuko kwenye ulimwengu mwingine ambao Mungu amewaandalia wote wamchao.